Yesu, amen, haleluya. Yesu anamwambia Jairo, haleluya. Yesu anamwambia Jairo maneno fulani. Wakati mmoja Yesu anapotoka ng'ambo ya kule, mali alitenda miujiza, mali alifanya makuu, mali alitoa mtu katika mapepo, anakuja kwenye mji. Biblia yangu inaniambia watu walimshangilia, watu walimsherekea. People were excited. People were jumping up and down because they had overheard what the Lord had done, and they eagerly wanted to see him. They eagerly wanted to meet the Savior whom they had heard that alikuwa amenyamazisha mawimbi, alikuwa amemponya mtu mwenye mapepo. Oh, hallelujah. Thank you, Mama. God bless you. God bless you. My Bible tells me that when he comes in that city, people are celebrating him. People are jumping up and down. People are excited to meet the Savior. But my Bible says that there was this person, Jairus. He didn't keep quiet. He speaks out and he says, "Look, Savior, my daughter is ill back at home. I actually need you for the healing." We know the entire story. I'm not going to tell it. But as they move towards Jairus' home, there is a delay on the way. There is a delay at the way. Oh, every delay in your life, every delay in what you've been believing God to, may it come to happen. Wacha Mungu atoe delay katika maisha yako. Biblia inaniambia there was a delay katika barabara. Oh, there was this woman with a flow of blood ambaye alinyakua baraka na akapona. Kwa hivyo Yesu akachelewa kufika kwa Jairo. Amen. Biblia inaniambia kwamba katika kuchelewa, alipomalizana mwanamke yule ndio waanze safari. Watu marafiki wa Jairo walikuja kwa Jairo wakamwambia, "Usimsumbue Yesu. Usimsumbue Yesu, maana kwako kushakufa mtu, maana msichana wako washakufa." Watu wanaweza kukuvunja moyo. People can discourage you. Katika huduma, people can discourage you. Katika maisha, people can discourage you. In every area of life, there are people ready for discouraging. But I want you to hear this. These are the words that Jesus spoke to Jairus. And he told him two words. Do not be afraid, only believe. These were the only words. After Jesus overheard what the people were saying, he told Jairus, "Don't be afraid, only believe." And today I've come with those words. Don't be afraid, my dear. Don't be afraid, my brother. Don't be afraid. Only believe. Pigia Yesu makofi. Biblia inasema ya kwamba na wanawake hawa, mwili wa Yesu unazikwa na wanaangalia kile kimefanyika. Angalia, kuna jiwe kubwa imewekwa malangoni. Wanawake hawa, napenda imani yao, napenda imani yao. They witnessed everything. They saw what happened, but they didn't give hope. The Bible says they went back home. As everybody went back home, they didn't just go and sit down. They didn't just go and cry. They didn't go out there and ask for self-pity. They didn't go there and pity themselves. The Bible says they went and prepared manukato. Amen. Walienda kumbe kutayarisha manukato. Basi mahali tumesoma, Biblia inaniambia kwamba on the third day, very early in the morning. Oh, na kati Biblia inaniambia, inasema siku ya tatu asubuhi na mapema. Basi hiyo ni asubuhi, mpendwa. Basi hiyo ni asubuhi. Ni asubuhi gani utampatia Kristo? Wanawake hao walijiamsha, walijifunza kurauka. Pendwa, amuka, rauka kwenye magoti. Pendwa, amuka, rauka kwenye maombi. Wanawake hawa asubuhi na mapema, kumbe washajitayarisha. Wakati watu wanaulizana maswali, now what is going to happen to us? Wakati watu kwenye huduma wanaulizana maswali, what is going to happen? These women are preparing. May I find somebody in the house who is going to prepare for Morning. They are out there. They didn't wake up anybody. Hawakumwamsha mtu. Wapendwa, wakati wa maombi sio kuamsha mtu. Ni wakati wa kusimama peke yako na kusema nitaamka situation hii iondoke. Nitaamka niombe hali hii niondoke. Wanawake hao wanaamka asubuhi. Biblia inaniambia wanasema twende, wanasema twende Esther, twende tukafanye kazi ya Mungu, twende Mama Tina, twende jamani, twende mzee, twende tukafanye kazi ya Mungu. Biblia inaniambia wanajiuliza, lakini pale malangoni tuliacha mawe imewekwa, tuliacha mawe makubwa, nani atatuondolea? Sijui unajiuliza nini? Unasema ni kweli, nimechukua hatua ya imani, nimechukua hatua ya imani kwenye biashara yangu, lakini kuna kizuizi cha adui. Unasema nimechukua hatua yangu, ninataka kufanya kazi ya Mungu, lakini kina kizuizi. But one thing I love these women, even though they knew that there was a hindrance at the door, they still moved on. Today I've come to encourage you. Can you move on towards your prayer? Can you move on towards your blessings? Can you move on towards your miracle? Your miracle is not going to find you there. You ought to move on. You ought to move on, my sister. You ought to move on. If he's serving God, do it. If he's doing business, do it. Ewa ni kazini kwako, fanya na bidii. Ukikaa pale chini na kuvunjika moyo, your miracle is not gonna wait for you. Your miracle is not gonna wait for you there. You ought to wake up and pray. These women wake up very early in the morning. In our situation is about prayer. You have to wake up early and seek the face of the Lord. Pigia Yesu makofi. And my Bible tells me when they arrived, walipofika pale, look, the stone had been rolled away. Jiwe lile lilikuwa linawasumbua limeondolewa. Asubuhi ya leo nimekuja kukutia moyo kwa sababu unachukua hatua ya imani. Every stone that is hindering from your blessings is gonna be rolled away. Look, as you take a step of faith, God is working behind the scene. As you take a step of faith, my sister, God is working behind the scene. As you take a step of faith to serve your Lord, no matter the situation you are going through, when you have fear no food, decide to love the Lord. Look, God is taking care. Lord is working behind the scene. Little did they know that the Lord was working behind the scene. They were just asking themselves, but what is good about them? Ni ya kwamba walichukua hatua imani. Ukichukua hatua imani na kuombea jambo hilo, God is gonna work behind the scene. Ukichukua hatua imani ya mama na kuombea ndoa yako, God is going to work behind the scene. Don't just sit there. Pray for your marriage. Pray for your ministry. Pray. Pray for your business. Pray for your job. And by taking a step of faith, look, God is gonna work behind the scenes. Pigia Yesu makofi. Na kuna kitu moja napomalizia kinanitia moyo. Wanawake hawa ombi lao lilikuwa moja, ile mawe yaondolewe. Lakini